Kwa hivyo tuangalie insha ya maelezo. Nataka kukusomea mfano ufuatao wa insha ya maelezo. Sikiliza vizuri. Mada ni jinsi ya kupunguza ajali za barabarani. Na unajua mada inapigiwa mstari na kuandikwa kwa herufi kubwa. Na maneno hayapaswi kuzidi ngapi? 6. Haya ni 6, jinsi ya kupunguza ajali za barabarani. Ajali za barabarani nchini Kenya zimekuwa ndizo zinazosababisha vifo vingi hata kuliko magonjwa. Kila siku vyombo vya habari havikosi kuripoti ajali kwenye barabara moja au nyingine. Nyakati za sikukuu kama ya Pasaka au ya Krismasi, ajali hizi huongezeka maradufu. Ijapokuwa ajali husemekana kutokuwa na kinga, wingi wa ajali zitokeazo katika barabara zetu zinaweza kuzuiwa. Ajali nyingi husababishwa na makosa ya kibinadamu ya kutenda au kutotenda. Kwa kuendesha gari kwa mwendo usiodhibitika, dereva anaweza kusababisha ajali kwa kitendo hicho. Vilevile, kwa kukosa kufuata sheria za trafiki, ana hatia kutotenda ipasavyo. Kuna haja kubwa ya kupunguza ajali katika barabara za hapa nchini. Kwanza kabisa, barabara zitengenezwe na kuwekwa ishara zinazofaa kuwaongoza madereva na watu wengine. Kisha sheria za trafiki zifunzwe kuanzia kwa watoto wa shule, watu wazima na madereva. La mno, kila sheria ileweke sambamba na adabu inayopatikana kwa kuivunja sheria hiyo. Samahani. La mno, kila sheria ileweke sambamba na adhabu inayopatikana kwa kuivunja sheria hiyo. Polisi wa trafiki wawe tayari kulinda sheria na kuhakikisha kwamba yeyote atendaye kinyume anaadhibiwa vilivyo. Waache kufunga jicho moja huku Wakenya wakiendelea kufa barabarani. Hili ni jukumu la serikali. Wenye magari haswa madereva wanalo jukumu lao. Kwa ufupi, wafuate sheria zilizowekwa kuhusu mwendo wa magari ya abiria, idadi ya abiria wanaostahili kubebwa, mahali pa kusimamisha au kutosimamisha magari na kadhalika. Hatimaye, watu wote wawajibike, wapaze sauti sheria inapokiukwa na yeyote yule. Kimya chetu kimetugharimu jamaa na marafiki. Watu wengi wamepata ulemavu wa kudumu huku wajane na mayatima wakilia hoi. Wapaze sauti dereva akikiuka sheria au polisi wanapokosa kuwashtaki wenye hatia. Idadi kubwa ya watu wanaopoteza maisha au viungo katika ajali barabarani inaweza kupungua kutoka zaidi ya 3,000 kwa mwaka. Kunayo haja ya kuwajibika ili kuchangia kupunguza ajali za barabarani. Kwa hivyo hiyo ndio insha ya maelezo. Kwa hivyo insha ya maelezo ni nini? Insha ya maelezo unapaswa kufafanua jambo lieleweke. Jambo lipi ambalo unapaswa kufafanua lieleweke? Yaani unapaswa kufafanua nini? Mada. Unatoa ufafanuzi wa mada. Na katika kule kufafanua mada unaeleza mambo kadhaa. Kwa mfano unaweza kuulizwa ufafanue kuhusu umuhimu wa kwenda shuleni. Usianze pale haya ya kwanza sijui kueleza maana ya shule sijui nini, unaenda moja kwa moja. Haya ya kwanza unaeleza umuhimu wa shule ni upi. Kwa mfano umuhimu wa shule wa kwanza ni nini? Kupata elimu, si ndio? Haya pili, unapata elimu ili uweze kupata kazi, kujikimu kimaisha, si ndio? Tatu, unafanya nini? Unastaarabika, si ndio? Elimu ya shule inakufanya uweze kustaarabika. Ufanyi kama watu wengine ovyo ovyo. Huwezi kuja hapa asubuhi hujavaa shati au hujavaa ile blouse, umekuja tu hivi mtupu mtupu. Huwezi, umestaarabika. Kwa hivyo unafafanua mada iliyoko.
Na kama ni kufafanua mada, lazima maudhui ndio muhimu sana. Maudhui ndio muhimu sana wakati unaandika insha hii. Naona pale umepewa mifano, umeambiwa ufafanue faida ya miti, si ndio? Faida ya miti ni ipi?
Kuleta mvua.
Huleta mvua vizuri, hewa safi, vizuri, mbili.
Hutupa hewa safi.
Ni nyingi sana. Naam.
Hutumika kwa kujenga.
Kujenga, ujenzi.
Hutumika kwa kupika.
Kupika, ukikata ile miti unatumia kama kuni unapika. Pia inatufaidi kwa sababu karatasi tunazotumia zinatoka wapi? Haya, miti inafanya nini? Kujenga tumeshasema. Miti inatumika wapi pengine? Vizuri sana, inatupa kivuli. Kivuli,
Inazuia mchanga kuelea.
Vizuri sana. Inazuia mmonyoko wa udongo, si ndio? Mmomonyoko wa udongo kwa sababu ukipanda panda sehemu ambazo zinateleza, wakati mvua itakuja itasababisha ule mmonyoko wa udongo. Vizuri sana. Kwa hivyo hoja hizo zote tumeeleza, unaeleza kila moja katika nini haya yake. Na kwa hivyo mada pale inakuwa faida ya miti. Pili, kazi niipendayo ndio nataka uandike. Kazi niipendayo. Lakini tujadiliane ile ya tatu, upishi bora. Wakati unaambiwa ueleze kuhusu upishi bora, unasema nini? Kwanza unasema kuwa mtu akipika vizuri watu wanafurahia kile chakula, si ndio? Upishi bora watu wanafurahia kile chakula. Hata kama mtu ni mgonjwa anaweza kula kile chakula, si ndio? Akafurahia. Pia upishi bora unafanya chakula kifanye nini? Kionekane chenye ladha, kuonekana hata kule kuandaa. Unajua kuna watu wanapika tu na wanakuletea na sufuria. Alafu ama unakwambia nimeshapika, nenda kule jikoni kajipakulie. Kwa hivyo hapo unasema upishi bora ni upi, au unasema kwanza, jambo la kwanza unapaswa kwanza mtu ambaye ili upike vizuri lazima uwe na nini? Lazima uwe na viungo vyote, lazima uwe na viungo vyote, si ndio? Na pia lazima uwe na vifaa kama ni sufuria, kisu, viungo vyote. Kama ulikuwa unataka kupika nyama lazima uwe na nyama yenyewe, lazima uwe na nini, mafuta, si ndio? Vitu vyote vile unatia. Wakati mwingine unashangaa watu wanapika, alafu baada ya kumaliza kupika unasema ah, kumbe nilikuwa na dania. Hujaweka. Ushakamilisha hujaweka. Ulikuwa umenunua, labda ulikuwa umenunua Royco ndo uweke. Ushaweka, umeshakula, unashangaa iko wapi? Unanunua avocado? Unaenda unatengeneza pure zako vizuri au makande. Unajua hizo ni nini? Vizuri. Ukishaandaa vizuri unakula. Ukishamaliza kula ndo unaona inaitwa parachichi ama inaitwaje? Unaona parachichi yako iko wapi? Pale. Ndio hiyo hapo. Na ushakula ushashiba. Maandalizi yako yana shida. Kwa hivyo upishi bora lazima uwe katika ya kwanza, lazima uwe na viungo vyote, si ndio? Pili, lazima ujue namna ya kufuata ile resipe, si ndio? Kwa sababu resipe ni tofauti sana. Vile unapika nyama na vile mtu mwingine anapika ni tofauti. Watu ukienda kupika nyama vile nakwambia, enda unaezeka nini? Sufuria, si ndio? Unaweka mafuta. Baada ya kukatakata kitunguu unaweka pale kitunguu, kitunguu kinapiga wekundu au dhurungi, si ndio? Kipiga unaondoa. Unapaswa kuondoa kile kitunguu. Ndio sasa unaweka ndani nyama ambazo umekatakata. Zile nyama unakoroga unakoroga mpaka zenyewe zinaanza kuwa huku kando ni kama zinataka kupata udhurungi hivi, si ndio? Unazitoa unaziweka kando. Ukizitoa ukiziweka kando, unaweka nini? Kile kitunguu chako sasa, si ndio? Ukiweka kitunguu unaweka nini? Ama bila hata kutoa zile nyama, unaweka kitunguu chako sasa, alafu kisha unaweka nini? Nyanya, si ndio? Alafu sasa unaweka zile nyama vizuri. Wakati mwingine ukiweka zile nyama, si ni mara ya pili tumesema nyama, umeshaondoa kitunguu umeweka nyama. Baada ya kupika nyama vizuri, ondoa zile nyama, weka kama ulikuwa unatumia nini? Ulikuwa unatumia zaitwaje? Wazitaje waru, wazitaje sijui zaitwaje kwa viazi, viazi, unaweka viazi.
Viazi wakati ukizipika hivi huku juu zinapiga rangi vizuri, si ndio? Hazijaiva lakini zinapiga rangi vizuri. Sasa ndio unaweka nini? Kitunguu, samani ndio sasa unaweka kabla hazijaiva unaweka nini? Unaweka, unaziondoa hata uziondoe, unaziondoa, usioziondoe kwanza. Unaweka ile nyama, ndio sasa unaweka nini? Kitunguu chako, alafu sasa unaweka pale juu nini? Nyanya zinaiva polepole. Dania unapaswa kuweka ya mwisho. Na dania wakati umeiweka, chakula hakipaswi kuwa motoni, kinapaswa kuwa pale chini. Zinapaswa kuivishwa na ile joto ya nini? Ya baada ya kupika chakula, si joto ya pale mekoni. Ndio inakuwa na ladha ile ya dania. Mtu mwingine hajaelimika vizuri, Dania anaweka kitunguu dania mara moja, hata yani chakula kina ladha kabisa. La, yani kiko pale tu kiko, angalia huu nani huyu sasa? Huyu atasaidiwaje na Mungu huyu? Wengine hasa wanaume, ameshaweka kitunguu mara moja, akishaweka nyama anaweka kila kitu. Sasa kila kitu alikuwa nacho, viazi anaweka nini tena? Nyanya pale ndani, si ndio? Na dania zake, na anafunika, anasema ngoja tu utaona, ngoja chakula kiko tayari. Watu wengine hata sijui. Ni kama vile mimi nikipika wakati wote, nikipika mchele ili uwe wali, wakati wote napika na maji baridi. Na inatoka moja moja hivi. Moja moja hivi, hata hizi gandisha hata ile sufuria inatoka yote kwenye sufuria. Wewe uko pale tu uliambiwa oh, weka kama uliambiwa vikombe viwili, kikombe kimoja cha mchele, vikombe viwili vya maji. Wewe unapiga maji yote, unasema nitaondoa baada ya muda. Alafu unaweka wali wako pale ndani, unangoja unangoja, sema utakuwa dakika dakika kama umeiva, alafu unatoa yale maji yote. Ukanipikia hivyo mimi natoka tu, nakwambia nishashiba, na saa hizo tumbo inaguruma kweli kweli, kwa sababu unaangalia kile chakula yani hakina ladha. Kwa hivyo ndio maana tunasema upishi wa pili lazima uwe na jinsi ambavyo utafuata ile resipe yako, lazima uwe na resipe, si ndio? Upishi bora lazima mtu hawe makinifu. Makinifu ni pale unapika na akili iko wapi? Iko pale inaangalia televisheni, uko pale. Tena. Ama uko pale na simu, uko pale na simu TikTok, uko pale unaunguza, hata unasahau kuweka chumvi, si ndio? Lazima uwe makinifu. Lazima uwe makinifu. Pia chakula chako, upishi bora ni pale chakula chako lazima kiwe na rutuba, lazima kiwe, tunaambiwa kina protini, si ndio? Lazima kiwe na zote vitamini zote lazima ziwe pale wakati unaeleza. Lakini nataka uniandikie kuhusu samahani kazi niipendayo. Unaweza kucheka na naruhusiwa. Sina shida. Unaweza kurudia. Unajua sasa.